Hello, habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Leo nitakufundisha kuhusu vyakula vinavyoongeza kisukari kwa kasi mno, na wengi wamekuwa wakivitumia kila siku bila kuweza kufahamu au bila kuweza kujua kwamba vinapelekea kitu kinaitwa kisukari ya mwanzo kabisa, lakini pia inapelekea kisukari yenyewe, inapelekea unene wa tumbo, uchovu au uchovu ambao wengine sasa wanakuta anashindwa kulala kabisa, ambayo tunasema ni uchovu sugu. Kwa hiyo video hii itakuokoa sana. Sasa hapa utapenda kunisikiliza moja kwa moja ili uweze kupata maarifa. Kama ni mara ya kwanza, basi usiache kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Cha kwanza tunasema sukari yoyote ya mezani na vinywaji vyenye sukari. Nadhani tunapoongelea hivyo basi tunaweza kuelewa. Ndugu yangu, hapa vinywaji vyote vyenye sukari, kuna vitu kama soda, kuna vitu kama juisi za viwandani, kuna vitu chai ambayo tunaitengeneza nyumbani, kuna ile sukari ambayo tunaichukulia mezani ambayo tunasema ni table sugar moja kwa moja, energy drink, lakini pia kuna ile milo tofauti tofauti na spices ambazo zinakuwa ni tamu ambayo zinakuwa na sugar premix moja kwa moja. Hivi vyote hupandisha sukari ndani ya dakika chache, ambayo tunasema sukari huwa inapanda ghafla na inashuka ghafla na kuongosho linachoka pole pole. Ndio maana hizi unapokuwa na changamoto ya kisukari hakikisha unatibu kongosho. Wengi wamekuwa wakifeli kutibu insulin, na insulin ni homoni inayozalishwa na kongosho. Kwa hiyo chanzo cha tatizo ni kongosho moja kwa moja. Lakini namba mbili tunasema kuna keki, kuna mandazi, kuna mikate mitamu, lakini kuna biskuti. Ndugu yangu, umekuwa ni mtu wa kupenda vile vitu ambavyo ni vitamu vitamu, na hivi vitu vitamu vinakuwa ni vimetengenezwa kwa unga mweupe, vimetengenezwa kwa mafuta, vimetengenezwa kwa sukari ambayo ni mchanganyiko hatari ambayo unapelekea changamoto ya kisukari na unapandisha haraka sukari kwenye damu haraka. Ndio maana vina index kubwa ya glycemic moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta unakula kidogo, lakini sasa sukari inapanda kama moto kwenye karatasi. Kwa hiyo hiyo ndio unavyosababisha sukari yako kuweza kupanda. Kwa hiyo kama una changamoto ya kisukari, kwa kuendelea kula hivi vitu unapandisha sukari yako. Lakini pia kama tayari una kisukari, basi unazidi kutengeneza, unatengeneza zaidi changamoto ya kisukari iweze kushamiri. Lakini namba tatu tunasema wanga mweupe. Wanga mweupe, hapa kuna wali mweupe, lakini pia kuna ugali mweupe, kuna tambi, kuna na chapati za kawaida. Tunasema wanga mweupe huo ukifika tumboni unavunjwa vunjwa haraka kuwa glucose. Kwa hiyo ukiona tumbo linakuwa, basi usingizi mchana unakuwepo, basi hiyo ni kitu aina kitu kingine isiyoisha, badala yake kula wanga. Hiyo ni dalili mojawapo inayoonyesha kwamba wali mweupe na chapati za kila siku ni chanzo kikubwa cha spiki ya sukari moja kwa moja. Ni kwa nini? Kwa sababu ule wanga unaenda kubadilishwa kuwa mafuta. Kwa hiyo ukishabadilishwa kuwa wanga unabadilishwa unakuwa sukari ambayo ni hatari kwa afya yako. Sukari ikishaongezeka ndani ya mwili wako, ndugu yangu, hiyo ni hatari. Lakini pia namba nne tunasema ni chipsi, viazi, lakini pia mandazi ya viazi na vitumbua. Tumekuwa ni watu wa kula vyakula vyenye mafuta mengi sana ambayo inakuwa na starch moja kwa moja ambayo inaongeza sukari mara mbili zaidi ya carb zingine, ambayo ukiweka kwenye mafuta unakuta wengi sasa vinawekwa kwenye mafuta vinakaangwa, na yale mafuta ndugu yangu sio salama. I say hapo unachotengeneza unatengeneza kisukari cha muda mrefu. Hakikisha unaepuka hivyo vitu ili uweze kuondokana na changamoto ya kisukari. Lakini pia namba tano tunasema pombe, hasa bia. Wale wanaopiga kamnyweso, ndugu yangu, hii ni hatari kwa afya yako. Unapoendelea kunywa bia, unapoendelea kunywa Fanta, Coca, tunasema energy drink, sukari inapaa juu haraka kwa sababu pombe huwa zinazuia kusawazisha sukari. Ndio maana pia hata watu wanaopunguza uzito tumekuwa tukiwashauri kwamba kama unapunguza uzito hakikisha usitumie bia, kwa sababu bia inazuia kukata calories ndani ya masaa 8 mpaka 12. Ndio maana unaweza ukaongezeka kitambi moja kwa moja. Lakini pia matunda yenye sukari nyingi, ambayo matunda ni mazuri lakini si madawa, hasa kama yakiliwa kwa wingi na hasa kama tayari una changamoto. Cha kwanza kuna ndizi iliyoiva, cha pili kuna embe, tikiti maji, zabibu, nanasi. Ndugu yangu, inakuwa na glucose na fructose moja kwa moja zinapanda haraka. Kwa hiyo kisukari, sukari itapanda. Ndio maana tumekuwa tukizuia pia kuyatumia.
Haya matunda mara kwa mara kwa sababu yatakupa shida. Lakini pia kuna mchele, mchele wa pilau, kuna biriani na wali uliopikwa kwa mafuta mengi. Unajua sasa hivi tunakula vyakula ambavyo ili tuweze kupata utamu wake lazima vimepitwa kwenye mafuta. Ndugu yangu, vinapopita kwenye mafuta ndo hivyo ambavyo vinaanza kuharibika, hiyo vyakula vinakuwa sio salama tena. Kwa hiyo unapopika tumboni huwa vinaongeza glycemic index moja kwa moja kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunasema mchele, pilau ukijumlisha na mafuta, ukijumlisha na nyama yenye mafuta inakuwa ni mzigo mkubwa kwa nguvu ya kongosho. Ndio maana mara nyingi utakuta sana tayari kisukari kimeshajaa. Lakini pia vyakula vya mgahawani ambayo tunasema ni fast food. Fast food ni changamoto kubwa sana. Tumekula burger, chips, sausage, mishikaki yenye mafuta mengi ambayo vyakula hivi huongeza insulin resistance moja kwa moja. Hii ndio mwanzo wa kisukari. Ndio maana vyakula vile vya mgahawani ambayo tunasema ni fast foods, ndugu yangu, viweze vikimbie. Kisha vikimbia itakuwa ni rahisi sana kwako wewe kuondokana na magonjwa haya mbalimbali ambayo yamekuwa yakitutesa. Lakini pia kuna ice cream, kuna yogurt tamu. Yogurt ni nzuri, lakini kuna yogurt tamu. Kuna baadhi ya yogurt ukinywa kama vile wameweka sukari, hiyo ni hatari kwa afya yako, au maziwa yenye sukari. Vile vitu vyote vyenye sukari vinakuongezea jambo. Sasa kuna wengine wamekuwa wakituambia kwamba kuna vitu vingine vyenye sukari asilia kama asali, kama baadhi ya matunda. Sasa inakuwa ni changamoto kwa sababu tayari kama umeshakuwa na changamoto, kwa hiyo hata kikiongezeka kitu kidogo tu tayari una changamoto. Hata kiongezeka kitu kidogo tu, basi jua kitaenda kukupa shida. Kitaenda kukupa shida. Lakini pia unga wa ngano uliokobolewa, chapati, mikate, vitumbua, visheti, mandazi, unga mweupe ndugu yangu ni hatari. Na hapa kuna wengine tumekuwa tukiongea nao kuhusiana na ule mkate wa brown. Mkate wa brown. Sasa tunaweza tukawanuikua akiniuliza kwamba je, ni mzuri? Sasa mkate wa brown ni mzuri, lakini kumbuka limeshatangulia neno mkate. Yaani brown si brown nini? Brown ni kama rangi inabadilishwa. Lakini pia kumbuka neno mkate lipo. Kwa hiyo kama mkate lipo, kwa hiyo unga ngano ipo pale. Ngano ipo pale hata kwa kiwango kidogo. Ndio maana wengi tumekuwa hatuko kwenye huo kutumia kila siku. Hakikisha unapata vitu sahihi, hakikisha unapata vyakula sahihi. Lakini pia kama unataka kuondokana na kisukari, kwanza unatakiwa upunguze uzito. Lazima tujue uzito wako unasomaje. Cha pili, kudhibiti kisukari bila mateso, inabidi uepuke vyakula polepole, lakini pia upate miongozo ya tiba asili, kufanya detoxification ya ini au mchanganyiko wa lishe unaopunguza ndani ya wiki 2 mpaka 4. Kwa hiyo niandikie hapo chini kama utakuwa na changamoto yote ya kiafya, una changamoto ya kisukari, unahitaji program maalum ya kisukari, basi utaniandikia neno kisukari hapo chini kwenye comment. Kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.